Habari za muda huu mtazamaji wa Tanga Televisheni, karibu katika kipindi cha vijana na ujasiriamali, kipindi ambacho kinaongozwa kwako nami Flora Maingu, nikikuletea kipindi hiki kupata kujifunza ni mambo gani vijana wa jiji la Tanga au mkoa wa Tanga kwa ujumla wanafanya na wanajishughulisha na nini haswa. Katika kipindi hiki cha ujasiriamali leo tumepata kuwatembelea vijana wa Mkwakwani Youth Group ambao wanajihusisha na uoshaji wa magari. Ni wajasiriamali ambao wanajihusisha na uoshaji wa magari na mambo mengine. Na hapa tutakutana naye mwenyekiti wa kikundi hiki, atajitambulisha yeye ni nani na kazi gani wanajishughulisha nazo hapa. Tafadhali endelea kutufuatilia. Na mtazamaji wa Tanga Television, kama nilivyokueleza, kama tutakutana na vijana hawa wanaojishughulisha na ujasiriamali wa uoshaji wa magari pamoja na kujaza upepo. Hapa nimekutana na mwenyekiti. Mwenyekiti, kabla tujaanza kipindi chetu, tunaomba ujitambulishe mwenyewe na watazamaji waweze kujua ninaongea na nani kwa muda huu. Karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Yasini Ramadhani Tandiko. Ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha Mkwakwani Youth Group. Karibuni.
Umesema wewe ni mwenyekiti wa kikundi cha Mkwakwani Youth Group.
Na
Kikundi hiki kinajishughulisha na nini labda?
kikundi hiki kinajishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwepo uoshaji wa magari, tunafanya service za magari, kuuza vilainishi, pamoja na kuziba pancha za magari, tunafanya wheel balance, wheel alignment. Ndio shughuli ambazo tunajishughulisha kuu ambazo tunajishughulisha nazo kwa sasa hivi.
Labda kikundi chenu ni cha wafanyabiashara au nyewe ni wajasiriamali?
Sisi ni labda tuseme ni wajasiriamali. Kwa sababu shughuli tunazojifanya ni za ujasiriamali.
Labda una ufahamu gani kuhusiana labda na ujasiriamali? Neno ujasiriamali, mtu akiwa anakutazama kwenye kipindi chetu kwa jue ni yani ujasiriamali, labda na mimi nataka kujifunza ujasiriamali. Ujasiriamali kwanza ni nini?
Ujasiriamali kwa uelewa wangu na mimi ninavyoelewa ni kwamba ujasiriamali ni labda tuseme mfanyabiashara mdogo mwenye labda fikra au mawazo ya kukua kutoka pale kwenye udogo wake alipo kusogea kuwa mfanyabiashara mkubwa, utambulike unafanya biashara kubwa zaidi ya kile ambacho umeanza nacho.
Labda nikitaka kuwa mjasiriamali lazima niwe na mawazo au niwe na mtaji.
Cha kwanza ni mawazo. Yes, kwa sababu unaweza ukawa na mtaji afu huna mawazo, utafanya nini? Yes.
Sasa kwa hiyo baada ya kupata yale mawazo, alafu ndo kitu cha pili nafuata mtaji.
Ukishapata mawazo, cha pili sasa ni mtaji, kwamba nataka nifanye kitu fulani. Kitu fulani nitakifanyaje? Lazima upate kitu cha kuanzia, kwamba nataka labda niuze karanga nipate labda mtaji wa shilingi 10,000, nikaende nikanunue kule, nikaange nizungushe. Kwa hiyo ukishapata wazo la kufanya kitu, ndio cha pili kinachofuatia labda ni cha kuanzia ambacho ndio mtaji.
Sawa, sasa nikishapata mtaji, labda ni mtaji wa kiasi gani ninaweza kuanza nao mpaka kufikia kama nyie hivyo mlivyofungua hii nanio biashara yenu hii ndogo ndogo mnajishughulisha. Sasa nitapata yani ni mtaji wa kiasi gani labda naweza nikaanza nao? Labda lazima niwe na mamilioni ya pesa au mtaji hata kidogo tu, hata 10,000 naweza nikaanza nao?
Sasa kwanza wazo lako linataka ufanye biashara gani? Hicho ndio cha kwanza, kwa sababu huwezi kufanya labda unataka ufanye biashara ya kuuza magari afu umetaja 10,000, itakuwa haviji. Lakini kama unataka labda biashara ambayo umeiplani kwamba nataka nifanye labda niuze karanga, nitengeneze sabuni, nifanye hivi, kila kitu kina kiwango chake ambacho unatarajia kuanza. Lakini baada ya kushapata lile wazo ndio utajua hiki kinatakaje. Yes.
Sawa, sasa kwa nyinyi mlianza na mtaji kiasi gani?
Sisi tulianza na mtaji mdogo sana. Ni mtaji mdogo tu kwa sababu hivi unavyoona mazingira hatukuwa hivi awali. Sawa, tulianza kidogo kidogo, ni mtaji mdogo tu kwa sababu mwanzo tulikuwa hatuna mashine hizi, lakini kwa sababu wengine shughuli zetu sisi ni mafundi wa hizo kazi ambazo nimekutajia, tunazielewa. Kwanza tulikuwa tumeanza kuweka nia, lengo, sawa. Hatukuwa na vifaa, tumeanza kufanya na mikono, tukaenda tukawa tunapata kidogo kidogo mpaka tukafikia hapa.
Yaani pale mlipoanza sasa mlikuwa na eneo la kufanyia na umesema vifaa pia mlikuwa hamna.
Yes.
Sasa lile eneo pia mlikuwa nalo mlipoanza ile biashara yenu?
Na eneo tulikuwa nalo kwa sababu shughuli zetu sana sana ni za ufundi. Sawa. Kwa sababu pancha tunafanya service za magari ni ufundi. Kwa maana kwamba huwezi kuanza sehemu ikiwa huna eneo. Kwa hiyo eneo tulianza kutafuta eneo, baada ya kutafuta eneo tukaliandaa kwa ajili ya shughuli zetu. Tulivyoliandaa hilo eneo ndio tukaanza kufanya taratibu taratibu, tukiwa na ukosefu wa vifaa, changamoto hivi, ndivyo tulivyoanza na mazingira ya namna hiyo.
Sawa. Sasa kwa nyie mlianza na mtaji wenu wenyewe kwanza au kuna mkopo, labda kuna sehemu mlitafuta mkopo mkaona mkawezeshwa mkaweza kuanza hii biashara yenu?
Ya sisi kwa kwanza tulianza sisi wenyewe, tulianza na nguvu zetu wenyewe mpaka tukafikia stage sasa, baadaye tukapata fursa za mikopo, ndipo tukaamua tuweze kutafuta, ndo tukafanikiwa, ndo tukaendeleza zaidi. Yes.
Na fursa za mikopo labda mlizipata wapi, ili kijana mwingine anapokuona huko anakutazama wewe ajue na yeye ataanzia wapi kupata hiyo fursa ya mkopo, ili na yeye aweze kufanya shughuli za ujasiriamali kama wewe.
Ya fursa za mikopo zipo, ni ufuatiliaji. Sisi ya tulipata fursa hiyo kwa halmashauri. Ya tulipata fursa ya mkopo halmashauri, tuliomba mkopo wakatupatia, ndivyo tukaendeleza biashara yetu.
Nyie ni kikundi, labda kikundi chenu kina watu wangapi?
Ya. Watu wangapi kwa sasa ama tulioanza ama maana tulianza?
Yaani tunajua kikundi labda cha kwenda kuchukua mkopo lazima mwe kikundi.
Yes.
Sasa kikundi chenu kilikuwa na watu wangapi?
Ya kikundi chetu sisi kilikuwa kina watu watano ndio tulioanza.
Na mpaka sasa mpo wangapi?
Mpaka sasa hivi tuna watu, maana kwenye kikundi tuna makundi mawili. Kwanza kidogo nieleweshe. Kuna wana kikundi afu kuna wafanyakazi wa kikundi. Sawa, kwa maana kikundi chetu si kimeajiri watu ambao si wana kikundi, lakini tumetoa ajira kwa vijana wenzetu wengine.
Oh.
Sasa nikisema wana kikundi na wewe tunachukulia kama vile tuko nao ni wana kikundi.
Sawa. Sasa kwa sasa hivi tunaona mmepata ajira nyie, yani nyie mmepata mtaji, mmeajiri tena watu na wenyewe pia wanaendelea kupata.
Yes. Yes. Yeah, tumejiajiri sisi na tumeajiri wengine.
Sasa labda process zile za kuanza kupata mkopo, tunajua uwezi ukanyanyuka tu, kuna hatua labda za kufikia, labda nipitie wapi ili niweze kupata mkopo. Kwenu nyinyi ilikuwaje?
Kwetu mimi nitakachozungumza huenda ikawa labda sijui tofauti kidogo, kwa sababu cha kuanzia sisi tulianza kupewa elimu. Tumshukuru kuna dada yetu ni afisa maendeleo ya kata, alikuwa anakuja mwanzo, sisi tulikuwa tunafanya kazi kule, sawa, kabla hata hatuja, akaja kidogo akatupa ile elimu, tulikuwa tunaelewa, sawa. Lakini baada ya kutupa elimu kwamba halmashauri inafanya hivi, inafanyia vijana hivi, tunafanya vijana hivi, na sisi akatufumbua masikio. Baada ya kutufumbua masikio, tukalifanyia kazi. Tulipolifanyia kazi tukafuata zile taratibu, ni maelekezo tumepewa kule. Baada ya kufuata taratibu, baada ya muda ni kweli tukapata huo msaada wa mkopo, na ndio umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo kwenu nyinyi mlianzia kwa afisa maendeleo kata, ndo akawapatia elimu na kuwaelekeza.
Afisa maendeleo kata wa Central na kutuelekeza nini cha kufanya. Tunamshukuru sana kwa sababu alikuja kutufumbua masikio. Tulikuwa tunaelewa lakini hatukujua tunaanzia wapi. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu na mwenyewe alikuwa ni mtu sio mchoyo wa elimu, alipita akatupa maelekezo nini cha kufanya na sisi tukakifanyia kazi. Ingawa kingine kuna watu wanaona labda kwenye hii mikopo ni kitu simple, yani unaenda unaomba mkopo labda leo alafu kesho, kuna process kidogo lazima uzifuatilie. Sio kama ni kitu labda unaomba leo kesho kesho kutwa unapata. Ni subira, kwa sababu na sisi tulikuwa tuna nia na tuna lengo, tumestahimili ni miezi kadhaa mpaka tumefanikiwa kupata huo mkopo.
Na kuna neno hapo umesema labda ni subra, unavuta subra. Labda kwenu nyinyi ilichukua muda gani mpaka kupata huo mkopo?
Ya, sisi tulianza kusajili kikundi kama sikosei mwezi wa 8, 9, 10 kikundi chetu kikakamilika. Baada ya kikundi kukamilika ndivyo tukaanza sasa process za kuomba mikopo. Lakini kuanzia mwezi wa 10 mwaka wa jana mpaka mwezi wa 3 Mwaka huu. Umeona kwamba ni sio kitu cha mara moja. Kuna miezi zaidi ya 4 ama 5. Kwa mwingine hawezi kuvumilia, mwingine anataka, anajua labda unaomba leo, kesho au wiki ijayo unapata mkopo.
Mtazamaji wa Tanga Television, hawa vijana wanajishughulisha na uoshaji wa magari na wao wamepitia prosesi ndefu mpaka kufikia hapa unavyoona. Wamepata mkopo kutoka halmashauri ya jiji la Tanga. Na wewe kama kijana ulioko huko mtaani, usikae kwenye kiti ukasubiria fursa ikufate nyumbani kwako. Ukiwa tu unajifikiria, unalala, unaamka, unalala, unasema mimi sina hela mfukoni, kumbe hela zipo, jiji wanazo pesa. Alafu tunaona vijana kama hapo wanafurahi kabisa, maisha yanaenda. Wakiamka asubuhi anawaza kesho asubuhi naenda kufanya nini, nina kazi gani kule nitaenda kufanya. Kwa hiyo na wewe kijana unaweza ukaenda kuomba mkopo jiji la Tanga ukajishughulisha na fursa mbalimbali. Sawa mwenyekiti, umesema kuna vijana ambao pia mmewaajiri hapa.
Yes.
Ni vijana wangapi?
Mpaka sasa hivi kwa sababu biashara yetu haina muda mrefu, tumeajiri vijana 5, lakini kadri na biashara yetu inavyokuwa ndio tunaongeza kuajiri watu kulingana na uhitaji.
Hasa ni nini lengo na mikakati yenu katika hizi shughuli zenu?
Sisi lengo letu kuu wenyewe ni kuinuana kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja, kwa hasa wana kikundi na watu ambao pia tumewaajiri. Ndio lengo letu kubwa la kikundi chetu.
Na mtazamaji wa Tanga Television, nafurahi sana kuona vijana hawa wanapambana kwa kweli, kwa sababu hata serikali inawapambania wao. Sasa mwenyekiti, labda kikundi chenu kina muda gani toka kimeanza?
Kikundi toka kimeanza, niliongea mwanzo kwamba tumeanza usajili wa kikundi mnamo mwezi wa 9 wa 10 mwaka jana, ndio tukaanza kusajili kikundi mpaka sasa.
Sawa, sasa tunaona kuna nyie tuseme bado hamjaanza kurejesha hiyo mikopo, si ndio hivyo? Sasa tunaona kuna baadhi ya vikundi vinakuwa vinaferi, yani vinashindwa kurejesha ile mikopo ili waweze kukopeshwa mikopo mingine. Sasa kwa nyinyi sasa kikundi kipya mmejipanga vipi katika kuhakikisha mnapata ile pesa na kurejesha mkopo ule ambao marejesho, kupata marejesho, kurejesha kule, mipango mkakati yenu ikoje?
Ya mipango ilivyo ni namna sisi wenyewe tulivyowekeza, ya jinsi tulivyowekeza, tumewekeza kwa sababu ni shughuli ambazo tuna uzoefu nazo na tunazijua kwa sababu ndio shughuli ambazo tumekuwa nazo. Kwa hiyo nafikiri wengine jinsi ya kujipanga kwenye kurejesha, kwanza mtu huwa mwingine akiomba ule mkopo, wengine anauchanganya na mambo mengine. Ile mkopo umeomba labda nataka nifanye biashara hii, mimi nimewekeza kwenye biashara hii. Sasa mwingine anakuta labda ile ile umeomba mkopo labda ufanye biashara hii, unakuta ule ule mkopo ile biashara bado haijakamilika, ile ile mkopo anafanyia vitu vingine. Kwa hiyo ile biashara haijakamilika, na kama biashara haijakamilika huwezi kupata tena ikulipe ulipe mkopo.
Sawa sawa kabisa. Sasa tukiendelea na kipindi chetu, tuwashauri sasa vijana ambao wanashindwa labda kurejesha mikopo. Nyie kama kikundi kipya, tunaona malengo na mikakati yenu mliojiwekea ni mazuri sana kwa vile mnavyokiendesha kikundi chenu. Sasa unawashauri nini vijana ambao wanashindwa kurejesha mkopo ule na kuitia hofu serikali ili kuweza kuamini watu wengine tena?
Mimi cha kuwashauri ni kwamba kama wamewezeshwa, maana mkopo huo unatakiwa upewe ukusaidie na umsaidie na mwingine. Ni kama wao wanashindwa kurejesha, ni kwamba kuna wanadhulumu wenzao wengine ambao pia wana uhitaji kama wako. Kwa mimi ninachowashauri, wajitahidi wapambane kama sisi tunavyopambana tangu tumeanza hapa ni masaa 24, lakini ni kwa sababu tuna hamu ya kumaliza mkopo mapema hata kabla ya muda, ili tusaidie na wengine. Kwa hiyo mimi ninachowashauri tu ni kupambana ili wasiangushe serikali, ili wakaachwa kuaminiwa watu wengine ambao wana uhitaji kama wa kwao.
Sasa nyie tunaona mmeaminiwa na serikali mkapewa huu mkopo na Mama Samia yupo kwa ajili yenu. Unamwambia nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au serikali ya jiji la Tanga Kwa kuamini na kuwapatia hii mikopo?
Nikianza kwa mama ulikoanzia, mama anatulea. Yeah, nikisema hivyo inatosha. Na anaupiga mwingi tuseme, lakini si yeye tu, hata serikali yake ya jiji la Tanga pia vile vile inaupiga mwingi, kwa sababu anachoagiza mama nao anatekeleza. Ndio maana nimefika hapa, tuko hapa. Yeah.
Sawa kabisa. Sasa tukiendelea na kipindi chetu, kuna shughuli mbalimbali mwanzo umezitaja, labda tunataka kuzijua ni shughuli gani sasa mnazozifanya hapa, yaani ambazo ni shughuli rasmi ambao nikisema hivi naenda Mkwakwani Youth Group, naenda kufanya nini?
Yeah.
Labda ni kuosha tu gari au kuna shughuli nyingine ambazo zipo?
Hapana, hapa sisi tunajishughulisha na shughuli za ufundi wa magari, service za magari, tunafanya service za magari. Ndio maana umeona huku kuna baadhi ya vilainishi vya magari. Hiyo haitoshi, pia tunafanya wheel balancing, tuna mashine za kisasa za kufanyia balancing, tuna mashine za kisasa za kuvulia tairi kwa ajili ya kufanya exchange, kuziba pancha, mashine za kisasa za kuzibia pancha kwa moto. Yes, ndio shughuli ambazo tunajishughulisha nazo mbali na kuosha magari.
Na nyie, wewe umesema una ufundi wa magari. Tunajua kuwa fundi kuna sehemu mbili, labda unaweza ukasoma kupitia labda gereji ya watu binafsi au umesoma kupitia VETA.
Yeah.
Nyie ufundi wenu upoje labda?
Sisi ufundi wetu tulianzia mitaani. Sawa, tumejifunzia mitaani mpaka baadaye tukawa ni mafundi tu wazuri. Yes, baadaye tulipata tu fursa za kwenda kule VETA tu anasema sijui kurasimisha vyeti kule. Ingawa bado hatujavipata, lakini tulienda tukafanya mitihani tukafaulu, kwa maana sisi ni mafundi, hakuna shida. Yeah.
Kwa hiyo nyie tayari mmeshajirasimisha VETA na vyeti tayari,
Vyeti bado hatukuvipata, lakini tulisharasimisha kule tayari.
lakini mmehitimu, ni wanafunzi.
Tumeshahitimu ya.
Sawa kabisa. Sasa tukiendelea, mmesema ni shughuli mbalimbali mnazifanya tu. Kwa mfano labda ni wateja wapi mnaowapokea katika nini uoshaji wa hayo magari? Labda kuna wateja wenu ambao ni maalum kabisa ambao mtajua hivi ni labda ni wateja kutoka serikalini au mtu tu binafsi au ni vipi yani?
Hapana, hii ni ofisi binafsi. Sisi tunafanya kazi ya mtu yoyote, haijalishi serikali, mtu binafsi. Wateja wetu sisi ni mtu wa aina yoyote ile ambaye anamiliki chombo cha moto, maanisha gari, maana sisi tunahudumia magari. Mtu yote mwenye gari lake anakuja hapa, tunamhudumia. Anakuja service, tunamfanyia service. Anakuja kuosha, tunakuoshea pancha, wheel balance, alignment. Hivyo ni mtu yoyote.
Umesema mnahudumia magari, ni magari peke yake tu labda?
Ya, nimetangulia kusema chombo cha moto, magari, pikipiki, sio pancha, hata kuosha pia tunaosha pikipiki, bajaji. Yeah.
Kumbe yani ni vyombo vyote vya moto. Sasa mwenyekiti, kabla hatujaenda mbele zaidi, tuna baadhi ya watu huwa wanazungumza kwamba vijana wengi wa Tanga wanapenda tu kukaa vijiweni, ni wavivu, hawapendi kujishughulisha na kazi.
Na
Hivi ni kweli?
mimi nasema si kweli, na kama wote wapo, lakini si wote. Ila mimi ninachoamini fursa. Fursa ni chache. Sawa. Kwa hiyo hakuna kijana ambaye ana fursa ashindwe kuitumia akae nyumbani alale. Hiyo bado. Ila fursa Tanga bado ni chache. Kama fursa kama hizi zitakuwepo kwa wingi, naamini vijana wengi watakuwa wanajishughulisha, kwa sababu hata sisi tunao baadhi ya wengine ambao walikuwa tu wako huko tumewakusanya hapa. Sasa hivi wanajishughulisha, angalau mtu anatoka anapata kitu kinasaidia kwenye maisha yake.
Oh, sawa. Sasa labda kanuni na sheria, tunajua huwezi ukamchukua tu kijana huko mtaani ukamleta hapa na akaendelea kufanya kazi na ukamwamini.
Yeah.
Lazima tunajua kuna sheria na kanuni za kikundi chenu.
Yes.
Sasa hizo sheria na kanuni za kikundi chenu mpaka kumwajiri kijana zipoje? Tunajua kila ofisi inakuwa na kanuni zake.
Yeah.
Labda ukitaka kwenda kuomba ajira unatuma maombi nini nini, unajisajili nini. Kuna nani mkataba, labda kama ni ajira ya mkataba unajaza mkataba, ukivunja hiki na hiki hatua zinachukuliwa. Sasa kwenu nyinyi ipoje?
Kwa sisi tunapochukua vijana wenzetu kuja hapa tufanye nao kazi, kwanza dhamana yake kubwa ni serikali ya mtaa ambayo upo, kushirikiana na wenyekiti wa mtaa, wao wanakuambia bwana, huyu kijana huyu tunamfahamu, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo dhamana yake kubwa inakuwa serikali ya mtaa ambaye yupo.
Na Labda katika mnapowaajiri sasa wale vijana, je, hawana changamoto yoyote? Kwa sababu mtu anakuwa amezoea kukaa, akifika hapa akaanza kazi inakuwaje labda?
Ya changamoto kuna unachukua kijana, maana mwanzo nilizungumzia fursa. Unakuta kuna baadhi ya vijana labda hana idea ya kufanya kitu. Sawa. Kwa hiyo hana kazi, atafanya nini? Kwa hiyo sisi tunaweza tukachukua vijana, unakuja nayo hapa, hata kabla ya kumwekea malipo tunampa maelekezo jinsi ya kufanya. Hata mwingine hata kuosha gari mtu hajui, unamwelekeza gari inaoshwa hivi, kuziba pancha labda unafanya hivi, jinsi ya kufanya kazi hii unafanya hivi. Kwa hiyo unampa maelekezo sawa. Akishakuwa sasa tayari ameshaelewa, ndio unamwamini moja kwa moja kwenye kufanya kazi au kumshughulikia mteja.
Na kwa vijana sasa hao mnaokuwa mnawaelekeza, labda kijana anaweza akachukua muda gani kumwelekeza mpaka akawa na uzoefu kama mlionao nyinyi?
Muda inategemea na kichwa cha mtu. Na wengine mtu unamuelekeza mapema tu, wengine unakuta tayari ni watu wana idea ya tayari mwanzo, unamuongezea kila alicho nacho, mwingine hana kabisa. Kwa hiyo inachukua muda. Kwa hiyo inategemea na mtu mwenyewe na kichwa chake.
Sawa sawa. Tunaona katika biashara, yani katika kazi lazima hakukosi changamoto. Sasa kazi yenu sasa ina changamoto gani?
Yes. Kazi yetu sisi ina changamoto ya kwa sababu ni biashara changa. Kwa hiyo bado sasa hivi ndio tunapigana sana kwanza kutafuta wateja, unaelewa? Ya, tunapambana kutafuta wateja kwa wingi ili tuwe tunazalisha zaidi.
Sasa tunajua mnapambana kutafuta wateja. Hawa wateja mnawatafuta kwa njia gani? Labda kwa sababu inawezekana kuna vyombo vya habari, labda mnatangazia biashara yenu, kuna nini. Sasa kwenu nyinyi mnawatafuta wateja kwa njia gani labda?
Sisi tunaenda kwenye maofisi mbalimbali, yaani kitu tunaenda moja kwa moja tukafika kule na vipeperushi baadhi tulitengeneza mwanzo, tunaacha kule kwenye maofisi na makampuni ya binafsi binafsi. Naenda gofu kule, tunaenda magodauni, tunaenda jamani, sisi tunafanya hivi na hivi, tumefungua biashara sehemu fulani, tunafanya shughuli hizi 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 hizi, tunaacha vipeperushi pale na mawasiliano. Hiyo ndo tunavyotafuta wateja.
No, mtazamaji wa Tanga Television, hawa ni vijana wanaopambana kama hivyo wamekwambia shughuli mbalimbali wanazozifanya hapa, ikiwemo kutafuta pia wateja, wanagonga hodi kwenye maofisi ya watu, sio kukaa tu hapa unapoona wapo ndani ya hili eneo. Hapana, wanatembea mguu kwa mguu, wanafata ofisi hadi ofisi kutafuta wateja ili waweze kujiingizia kipato. Ni watu ambao wanatumia ubunifu wao ili kupata pesa zaidi waweze kufanya marejesho. Si unajua rejesho utakabwa shati, rejesho la watu usiporejesha, au sio mwenyekiti?
Ndivyo.
Naona sasa ni kazi nzuri mnaifanya. Na mtazamaji wa Tanga Television, hawa ni vijana wanaendelea kushusha madini yao wakielezea mambo mbalimbali katika ujasiriamali wanaofanya. Hiki ni kikundi cha Mkwakwani Youth Group. Sasa mwenyekiti, tukiendelea na kipindi chetu, kuna baadhi ya wajasiriamali anaweza akaanzisha ile biashara yake na bado biashara ile ikafeli.
Naam.
Je, inakuwa ni nini haswa? Labda kwa mtazamo wako unachukulia ni nini? Labda anakuwa amefeli kuchagua biashara ile au mtaji ndio unakuwa ni changamoto?
Mtaji si changamoto, maana mtu mpaka ashafanya biashara, biashara na mtaji tayari uko pale. Sasa ni namna ya kuendeleza ule mtaji au biashara ikue badala ife, si ndio? Mimi ninachoona kikubwa kwanza ni kujituma, kupambana. Halafu biashara kwa sasa hivi ni ushindani. Unafanya biashara hapa na mwingine naye anafanya pale. Sasa mnakuwa mnashindana. Kwa hiyo kama wewe utakuwa biashara yako hupambani, hushindani, maana yake yule ambaye yuko kule biashara yake itaendelea, wewe ya kwako itakufa. Kwa hiyo biashara mimi ninachoelewa ni ushindani.
Kuna swala ulilizungumzia ukasema vijana wanahitaji fursa. Sasa na tunaona serikali inatoa fursa nyingi nyingi, hasa kwa mkoa wa Tanga pia kuna fursa zake. Sasa wewe kama kijana sasa unaambia nini vijana na serikali kuhakikisha vijana wanachangamkia fursa na serikali labda inazidi kuongeza fursa zaidi kwa vijana?
Mimi kwa Kwa serikali mimi nitakachoshauri labda ni vitu viwili. Cha kwanza, elimu. Unajua ukiwa una elimu zinafikia mpaka mitaani kwa vijana. Kuna vijana anapata upeo, sawa, anapata uelewa kwamba kumbe nikifanya kitu fulani. Mfano sasa hivi kuna bomba la mafuta. Kuna vijana wengi hawaelewi nini cha kufanya kuhusu kupata fursa ambayo iko kwenye bomba la mafuta. Kwa hiyo bado elimu inahitajika kwa watu wafikie mitaani ili wajue nini kinakuja Tanga, nini kifanyike ili na sisi tunufaike. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachoomba kwanza ni elimu na pia fursa ziongezwe, kwa sababu sasa hivi mimi bado ni kijana, lakini nikiangalia takwimu za sasa hivi na mwanzo, naamini zamani fursa zilikuwa ni nyingi kuliko sasa hivi. Kwa nini nasema hivyo? Sasa hivi nitapita sehemu, mfano gofu kule, nitakuta kuna magofu mengi ambayo yalikuwa ni viwanda havifanyi kazi. Kwa hiyo nahisi kama vyote vile sasa hivi ngao vinafanya kazi, kuna sijui Foma, kuna kiwanda cha sabuni, viko vingi tu ingekuwa vinafanya kazi. Sio mtu apate tu ajira kiwandani, lakini kama kiwanda kinafanya kazi, hata mama ntilie mtu anaenda pale anapika nje, tayari ni fursa hiyo, anauzia watu ambao. Kwa mimi naomba serikali ijaribu kwanza kutoa elimu na pia ikiwezekana kuongeza fursa za hivi viwanda ambavyo pia vimesimama vikifanya kazi, na naamini vijana watapata ajira mbalimbali.
Sasa unaweza kusema kwamba tatizo hapo ni elimu au ni kijana mwenyewe? Kwa sababu tunaona kuna vijana zamani ndo watu wengi walikuwa wasomi, wanakuwa wanaishia tu, mwingine anaishia tu elimu ya chini, lakini sasa hivi watu tunaona wanasoma mpaka mtu anakuta na masters yake, lakini yuko mtaani.
Yes.
Hivi unaweza tukasema kweli shida ni elimu au inakuwa ni nini?
Elimu ziko za aina tofauti. Mfano mimi sisi mpaka tukafikia hapa tulianza kupata elimu kutoka serikali za mtaa. Afisa maendeleo ya jamii wa kata ndiye alikuja kutupa elimu. Ilivyotufikia elimu sisi tukaifanyia kazi. Na maanisha elimu ya namna hiyo, sio elimu ya kwenda chuo kikuu na kupata masters, hapana. Ile elimu kusema kwamba kuna bomba la mafuta linakuja litatoa ajira hizi, kunatakiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Mfano bandari pale sasa hivi sinafanya kazi, kuna watu hawaelewi nini kiko pale, kuna mizigo inashuka pale. Mwingine anaweza kwenda tu pale akawa anajibebesha mizigo. Acha usijibebeshe mizigo, unajiajiri mwenyewe. Unaweza kwenda kufanya biashara karibu na eneo lile, unahudumia tena watu, umejiajiri mwenyewe, unahudumia watu ambao wako katika eneo lile. Hiyo ndio maana yangu.
Sawa sawa kabisa. Maana unaweza ukasema elimu, mtu akachukulia, kuna mwingine mimi nimesoma bwana na madigrii yangu na anatembea na vyeti vyake.
Yeah. Hapana.
Kumbe elimu ni elimu ambayo mtu anakuwa anaeleweshwa kutokana na kile kitu anatakiwa kwenda kukifanya.
Serikali imefanya nini? Kuna hiki kimefanywa, kuna hiki, kuna watu wengine hawaelewi. Yaani hiyo ndio elimu kwamba serikali inafanya hiki, watu basi wafanye kile, wafuate kile ambacho serikali inafanya. Kuna fursa hizo, kama amechukulia mfano bomba la mafuta. Kwa hiyo watu waende wajue kabisa kwamba pale mimi kuna nini kinafanyika, kunatakiwa nini na nini na nini, ili kijana ajue mimi naanzia wapi. Kuna kijana sasa hivi yuko mtaani, hajui sasa hivi kwenye bomba la mafuta kule mimi nataka nikatake kazi, nikifika naanzia wapi? Umeelewa? Hajui nianzie wapi, lakini kama kuna elimu kwamba unatakiwa ukifika kule unatakiwa uende na hiki na hiki na hiki, beba sijui kitambulisho cha NIDA, toa kopi, fanya hivi. Hiyo ndio elimu ambayo watu hawana, hajui. Mtu anaona labda pengine mwenye kupata kazi kule labda ni mtu huyo mwenye masters, mtu sijui mwenye nini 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 nini, kumbe kuna kazi tu za kawaida. Kuna kazi hata ya kubeba mtu mzigo ambayo haitaki elimu.
Mtazamaji wa Tanga Televisheni, hawa ni vijana wa Mkwakwani Youth Group ambao wanaojihusisha na ujasiriamali wa usafishaji wa magari pamoja na kujaza upepo. Sasa mwenyekiti, kwa kumalizia malizia kipindi chetu, tunaomba uambie wateja ambao sasa wapi wakupate, na pia utamalizia na kusema kwamba yani uwaambie sasa vijana waweze kuchangamkia fursa ambazo zipo. Kama nyewe tumeona mmejiunda grupu ambalo limefanya kuwasaidia mpaka sasa hivi mnafanya kazi kwa pamoja.
Yes. Cha kwanza mimi nawaambia vijana wenzangu wapambane. Sawa, fursa hakuna, lakini lazima ujitoe, lazima ujitume. Kwa sababu kama fursa hakuna na ukiendelea kukaa hakuna cha maana zaidi. Ila kupambana ni lazima uamke, badala ukae pale uhangaike. Hata Mungu pia anamjalia yule ambaye anafanyaje, anajituma. Hicho ni cha kwanza kwa vijana wenzangu. Kingine ni niko Mkwakwani hapa kata ya Central, niko karibu na ofisi za Ratco upande wa reli, nimefungua hapa.
Aje hapa mteja yoyote, sio Flora sio nani, aje hapa, tunatoa huduma za service za magari, tunaziba pancha za magari, tunafanya wheel balancing, tunafanya wheel alignment na tunaosha magari. Huduma zetu uje utaziona, nikikwambia ni nzuri, pengine uje hapa utaona huduma zetu, nafikiri utazipenda. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wote wa jiji la Tanga waje eneo hili, tunafanya kazi hizo nilizozitaja kwa ufasaha na tuna vifaa vya kisasa kabisa kwa kufanya shughuli hizo.
Labda unaweza ukamtajia mteja namba ya simu akapata kuijua, hata kama yuko mahali fulani, labda gari lake limemharibikia sehemu fulani, akakupigia simu ukaja ukaenda ukamsaidia ili gari lake liweze kufika kwenye kituo chenu.
Ya, sisi namba zetu za simu ni 0717 11 70 79 na 0716 60 97 16. 0717 11 70 79. Nyingine 0716 60 97 16.
Asante.
Naam.
Ni kwa namba hizi hapo alizozitaja mwenyekiti, ukitaka kumpata utampata kwa 0717 11 70 79, ambapo namba hizo ukipiga unampata mahali popote. Pia anaweza kukufikia kwa sababu amesema huduma yake anatafuta watu mpaka sehemu za maofisi, wateja wake anatafuta mpaka sehemu za maofisi. Kwa hiyo popote pale unapokuwa umeharibikiwa na gari yako, ana uwezo wa kukufikia kama utafanya naye mawasiliano. Asante sana mwenyekiti, unaweza ukaendelea na kazi.
Naam.
Ehe, iwe sasa kwa sasa hivi sisi tunataka tuzungumze sasa na hawa uliowaajiri.
Basi nashukuru sana na karibu tena, tuletee ile lenji tuje tulihudumia.
Asante sana, nitakuja nayo ili uweze kunisafishia.
Aya, asante. Haya. Haya.
Na mtazamaji wa Tanga Television, kama nilivyokuambia, hawa ni vijana wanaojihusisha na uoshaji wa magari, lakini hapa tupo na mmoja wa wafanyakazi waliopata fursa wakaajiriwa hapa, anaitwa Mr. Amadi. Amadi, hebu jitambulishe jina lako na nini unajishughulisha,
Kwa majina naitwa Amadi Ramadhani. Mimi ni fundi wa mechanics, fundi magari upande wa mechanics.
na wewe ufundi wako umesoma VETA,
Mimi fundi basi, nimefanya ufundi sehemu nyingi, lakini bado sijabahatika kupitia VETA, japokuwa malengo yao yapo, lakini bado.
lakini ni mtaalamu, unaweza kufungua fungua mavyuma yale nini.
Na
Yaani wewe sasa ni unajishughulisha tu na ufundi, labda hakuna shughuli nyingine unazozifanya kwa hapa?
yaani mimi professional kabisa ni fundi mechanics, lakini kwa hivyo kuna kazi nyingi hapa, kuna kuziba pancha, kuna mashine hapa za wheel balance, kuna alignment. Kwa hiyo yani kazi inayokuja kama ni ya mechanics nitafanya kwa vile na idea nayo, lakini kazi nyingine kama hizo ndo hapo mafundi wengine, maana hapa kazi nyingi, kuna kuosha magari kule, kwa hiyo labda tunasaidiana. Sio kwamba kusema kwamba mimi fundi mechanics, kazi ikija kwenye kaoshi siwezi kuosha maji, kushika maji kwa vile mimi si mtu wa kaoshi.
Kwa hiyo kazi zote mnashirikiana kwa kusaidiana.
Na kitu nachojua kama ukijua mwenzako kwa yule ambaye anajua.
Sasa ulipokelewaje hapa? Tunajua wana kanuni na masharti yao labda kwa hapa. Sasa kwa wewe ulipokelewaje hapa mpaka kukubalika kuwa pamoja nao?
Mimi nilikuwa sipo, yani nilikuwa mimi ni mkazi wa Tanga, lakini leo nimetoka kidogo nje ya mji. Hasa baada ya kutoka kurudi nikawa sina kazi hapa. Ndio hata kupita pita kuulizia kazi, nikaona sehemu ambayo imefunguliwa, sehemu mpya bado mpya, maana nilikuwa naondoka iko hamna sehemu kama hiyo. Ndio kuulizia ulizia kuja kuomba kazi, ndio nikabahatika.
Na walikupokeaje labda ulivyo siku ya kwanza ulivyoingia hapa, walikupokeaje?
Kwanza nilikuja kwanza nikajiuliza kwamba kaambia bwana mimi fundi ponda magari, lakini sasa hivi nilikuwa nimetoka hivi, nikaelekeza mambo yangu yote ambayo nataka. Akasema basi hamna shida, rudi kwanza, alafu kesho njoo tuongee vizuri. Basi kweli nikarudi, ndio kesho ndo nikaja kuja kuongea vizuri na nikapata kazi hapa.
Na hiyo kazi ya ufundi ilikuwa ndo ndoto zako toka mwanzo, au kwa baada ya kuona umekosa kazi ya kufanya ukaamua uje uwe fundi?
Katika maisha watu wengi yani unapokuwa unakuwa na ndoto, lakini baada ya maisha yanapokuja zile ndoto zinapotea. Kwa hiyo unajikuta tu yani ushakuwa sehemu ambayo hata hujategemea kufika.
Labda ndoto yako kubwa ilikuwa nini?
Mimi ndoto yangu ilikuwa ni kwenye kipaji. Mimi nilikuwa nacheza mpira, nilikuwa ndoto zangu kucheza mpira.
Ulikuwa mcheza mpira nini? Safi sana. Lakini tunaona ni wewe ni kijana mpambanaji kwa sababu umeona nimeshashindwa kule kwenye mpira na ndicho nilichokuwa nakitegemea, ukaona usio vizuri kukaa tu nyumbani, ukaona sasa nitafute kazi. Sasa
Na so kama ni kushindwa, bado tunaendelea endelea, lakini sio kwamba kutegemea kitu kimoja.
bado hujapoteza ndoto yako, unaendelea kupambana. Neno lako sasa kwa wale waliokupokea hapa mpaka wakakuhifadhi kama hivyo, unapata angalau kidogo, unaenda kupata mahitaji yako mengine ya nyumbani, unawaambia nini labda?
Kwanza nashukuru mafundi wote waliokuwa hapa katika MKWAKWANI Youth Group, haswa mwenyekiti. Tunaishi vizuri hapa kama tuko nyumbani. Mambo tunafanya, alhamdulillah, nashukuru kazi zinaenda, napata riziki na
Magari, unawaambia nini vijana ambao wanaoendelea kusubiri ndoto zao zifanikiwe huku wakiwa wameendelea kukaa nyumbani?
kwanza wapo baadhi ya watu ambao pia wako hapa hapa Tanga na wamekaa na kazi na kusema kwamba Tanga fursa hamna. Wakati si tu kwamba watu wengine ambao pia tulikuwa tumetoka na tumekuja na hizo kazi fursa tumezipata. Ndio kama hivyo. Kwenye maisha hakuna kutegemea kitu kimoja kwamba tunategemea labda mimi ni mchezaji mpira kwamba mimi nitacheza mpira. Maisha yanabadilika. Kwa hiyo unapata fursa kama hivi, watu tunategemea wataki kuacha ndoto zako, maana ndoto kila kitu ambacho yani kila mtu lazima awe nacho. Kwa hiyo katika kufuatilishia na kungojea, lazima kwanza upambane kwa sehemu nyingine ili uweze kujikizi. Maana hata mpira yenyewe huwezi kupata mpira ikiwa bado una riski. Unaweza kwenda mazoezini ikiwa hujakula. Maana viatu pia vinataka hela, unataka ununue viatu, nguo za mpira pia, vifaa vya mazoezi. Kwa hiyo unaweza kuwa watakiwa yaani wafanye kazi wasibweteke.
Na tunaona labda kumetokea na makundi makundi ya vijana, labda wanakuwa wengine mara wanapewa majina wanaitwa panyarodi, wengine wanaitwa watoto wa ibilisi. Labda unaweza ukawashauri nini vijana kama hao ambao wanakuwa wanafanya yani wanataka wajiingizie kipato kwa njia haramu?
Mimi nawashauri wasikate tamaa. Maana inapofikia mtu hapo ni kukata tamaa na pia kushindwa kifikra. Ila ninachowaambia kwanza wajiongeze, wafanye kazi, waache mambo yao.
Sawa Mr. Amadi. Asante sana Mr. Amadi, unaweza ukaendelea na kazi zako. Tunaona wateja wamesubiri, magari yako pale parking yanasubiri kuoshwa, kutengenezwa. Lakini mtazamaji wa Tanga Television, bado tunaendelea kufanya mahojiano na mfanyakazi mwingine pia yuko hapa, mmoja wa wafanyakazi walioajiriwa hapa katika grupu hili la Mkwakwani Youth Group ambao wanajihusisha na uoshaji wa magari pamoja na ujazaji wa pancha na shughuli nyingine zinazohusiana na vyombo vya moto. Tafadhali endelea kuwa nasi kutufuatilia katika kipindi hiki cha Vijana na Ujasiriamali ambacho kinacho kutanabaisha mambo mbalimbali ya kuhusiana na ujasiriamali, na hata kama ukiwa hauna mawazo, yani wanakuambia ile mission na vision, unaweza kupata kupitia vijana mbalimbali, unaweza kuwasikia na kuwatizama katika runinga yako ya Tanga TV. Endelea kuwa nasi. Sasa hapa tupo tena na mfanyakazi mwingine anayefanya kazi hapa hapa katika eneo hili la Mkwakwani Youth Group. Tafadhali jitambulishe majina yako waweze kujua na wewe unafanya nini hapa.
Sawa. Mimi kwa jina ni Peter Francis Mhina. Mimi ni mfanyakazi wa hapa MKWAKWANI Youth Group. Baada ya kukamilisha zoezi la kikundi kufanikisha kupata fursa kama hii, basi na sisi ukatokea nafasi za kazi na mimi nikajumuika, nikapata bahati ya kupata kijiajira hapa. Mimi ni mfanyakazi ambayo niko kwenye sekta ya mambo ya pancha.
Yani wewe unashughulika na kuziba pancha.
Pancha, mimi nashughulika na kuziba pancha za aina yote, magari makubwa, madogo na pamoja na pikipiki.
Yaani pancha za aina yoyote, magari na pikipiki. Sawa kabisa. Umesema baada ya kuona grupu limekamilika ukapata Na wewe fursa ya kupata ajira hapa.
Ajira
Na hiyo ajira ulisikiaje? Labda uliona wamebandika tangazo sehemu kama wanatafuta vijana, au ilikuwaje mpaka ukapajua hapa wewe?
mimi mpaka kupajua hapa si kwamba niliona tangazo, hapana, bali tu kuna rafiki yangu wa karibu kaniambia, bwana, Mkwakwani kuna fursa. Wapi? Akanielezea, bwana, kuna vijana kikundi kimefunguliwa pale Mkwakwani Youth Group. Sasa kwa sababu una experience na hiyo kazi ya kuziba, basi ungefika pale ukaonane na husika. Kweli sijakaa sawa na mimi kweli, nikachukua usafiri nikaja hapa, nikakutana na uongozi wenyewe, nikakaa nao chini, nikaelezea shida yangu, wakanipa siku kama wiki hivyo, wakaambia basi tunajadili na tutakupigia simu. Siku isiyokuwa na jina kweli wakanihitaji, nikaja. Kuanzia hapo nikaendelea na kibarua changu mpaka kuaminiwa. Najua inachukua muda na changamoto zipo, utaambiwa bwana, ulifanya kazi wapi? Hebu tueleze wewe una, kwa sababu mtu hakutambui siku ya kwanza. Basi kwa sababu pia mimi kuna baadhi ya hao wanaokueleza kwamba rafiki yangu ananijua vizuri, nikaja naye nikamwambia, bwana, mimi naomba huyu awe kama mdhamini wangu, na kweli wakakaa vijana, nashukuru kama hivi, wakanipokea vizuri na naendelea na kazi vizuri.
Neno lako sasa kwa uongozi wa grupu ile la Mkwakwani Youth Group kwa kukuamini wewe na kuendelea kufanya na wewe kazi hapa.
Neno kwa hao sasa. Neno langu mimi kwao ni kuwashukuru kwanza kwa kunipokea na kuendelea kuniamini, ila nachozidi kuwaomba tuzidi kuaminiana na kazi tutaendelea kufanya pamoja. Jaribu kutoka sehemu kama hizi, jaribu kufika pale, onana na uongozi, uelezee shida zako na hatimaye unaweza ukafanikisha kama nilivyofanikisha mimi. Kazi saa nyingine ni bahati. Unaweza ukatoka sehemu huna hata thamani yoyote, umekaa nyumbani, unajua utapata hela kwa njia gani hujui. Kwa hiyo unapokuja sehemu kama hii, ukionana na uongozi, wakikaa chini, usikute wana shida na kijana, basi wakakupa fursa na wewe ukawa unatafuta shilingi 100. Mimi naomba tu vijana tusikae majumbani, kikubwa ni kuenda kutafuta kazi. Ukisikia fursa kama hii, basi natakiwa ufike eneo la tukio, uonane na uongozi, na mwisho wa siku Mungu anaweza akajalia ukapata kibarua.
Na mtazamaji wa Tanga Television, huyo ndo fundi wa eneo hili, anakwambia usikae majumbani, tafuta kazi, pambana, toka, tembea. Kazi haiji ikakukuta nyumbani kama hivyo unavyodhani. Lazima utembee, upambane, upate kazi. Kazi na dawa unaambiwa lazima utoke jasho ili upate kazi. Asante sana fundi. Huyu ni fundi ambaye anajishughulisha na uzibaji wa pancha za vyombo vya moto aina zote.
Kwa majina naitwa Hamza Mohamed Bauti, ni mweka hazina wa kikundi cha Mkwakwani Youth Group na pia ni fundi wa magari pamoja na tire change service, kila kitu. Hii ni wheel balance. Hii wheel balance tunapima kutokana na tairi inapokuwa barabarani, unapoendesha gari lako na kuanzia spidi ya 50, 60, 70, 80 na kuendelea inaleta mtikisiko. Kwa tunapima wheel balance kutoa mtikisiko ambao unakuwepo kwenye gari. Madhara yake inakuwa ni hivyo, huwezi kuenda spidi zaidi ya hiyo kama itakuwa tairi yako haina balance. Balance ni uwiano kati wa tairi na rimu. Kuna vifaa ambavyo vinakuwa kwenye tairi unapoifunga inapokuwa mpya. Kuna vifaa ambavyo tunaviweka kwenye rimu ili tupate uwiano kati ya tairi na rimu. Ni hizi hapa tunaita white sticker wheel balance. Ndio zinatusababisha tunapima wheel balance na kuwa tairi iko vizuri. Tunapokupimia hapa, kazi zetu sisi ziko bora. Tunaomba ndugu zetu ambao mnatuona, sisi Mkwakwani Youth Group ni vijana ambao tumejiajiri wenyewe na tunahitaji support kutoka kwenu. Yoyote anayetuona, sisi popote tulipo tutaweza kufikia endapo utaweza kuwasiliana na sisi. Kama una shida na sisi, namba zetu za simu hizo hapo zipo na zimeshatajwa. Yoyote ambaye anaweza akawa na shida na sisi anaweza akatupigia, na popote alipo tunaweza tukamfikia. Sisi tuna huduma hapa ya service, tuna Huduma ya kubadilisha tairi, tuna huduma ya wheel balance na tuna huduma ya kuosha magari kwa pamoja. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wote waliokuwepo mji wa Tanga na nje pia ya mji wa Tanga. Hii ni biashara tunafanya vijana, tunatafuta riziki, na pia wapo vijana ambao tumewaajiri kwa ajili ya kutafutia riziki. Nia kubwa ya kutafuta vijana na sisi wenyewe ni kuinuana kidogo kiuchumi kwa sisi vijana, tofauti na vijana wengine ambao wako maskani wamekaa. Kwa hilo tunaomba ndugu zetu wa viongozi, sisi ni vijana tumejiajiri, kwa tunaomba sapoti kama mtu ana shida ya kufanyiwa labda balance au car wash, anaweza akatupigia tu popote, sisi tukaweza kufika na tukachukua gari yake tukaifanyia hivyo anavyohitaji na tukamrudishia.
Mtazamaji wa Tanga Televisheni, nadhani umewasikia vijana hao wameeleza mambo mbalimbali yanayopatikana hapa katika eneo la Mkwakwani Youth Group, ambao wanajihusisha na utengenezaji wa magari pia na uoshaji wa magari. Naamini mpaka kufikia hapo umejifunza vitu vingi sana. Umeweza kujua ujasiriamali, unaweza kuanza na mtaji kidogo au unaweza ukawa na mtaji zaidi, na ni mahali gani pia utaweza kupata mkopo ili kutimiza ndoto zako. Asante, ulikuwa nami Flora Maingu aliyekuongozea kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nyuma ya kamera bila kumsahau mpiga picha wangu Bwana Kazika Juma. Ni mtu mmoja hivi maarufu, ukimuona anapiga picha nzuri sana. Ukitaka matangazo pia anakutengenezea matangazo. Ni mtu mpambanaji kwa kweli. Tunatembea mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa, katika kuhakikisha wewe mtazamaji wa Tanga Television unapata kitu ambacho kilicho kizuri zaidi. Asante na kwaheri kwa sasa.